Yes, ni aje bana, asante sana kwa mshikaji wetu ambaye pia umeendelea kusubscribe, like na comment pia kupitia Carrymastory TV. Bana, it's another beautiful day, tunakutana hapa hapa kama kawa. Bana, leo tuna exclusive na moja kati ya kina dada ambaye pia anavifanya vizuri sana kwenye career yake. Nazungumzia ni video vixen, pia same time ni model, au sio bana? Mimi Roger, lakini pia niko na mshikaji wangu brother Hunda_255 Instagram pale, au sio? Niko na Candy. Mimi nimemjua kwa jina la Candy zaidi. Twiga mnyama umekata wingu da.
Twiga mmoja mjini.
Twiga mmoja tu, hakuna twiga yoyote
Yaka yupo. Atokea wapi sasa?
hivi.
Yangu mjini.
Unajua ni mrefu sana eh?
Yeah, nashukuru Mungu.
Labda ujutiaje kuwa mrefu.
Zamani kipindi niko primary, na mimi nimesomea primary yangu, nimekulia maisha mengi Lindi. Kwa hiyo kule, Mungu nisamehe, lakini kule wenzangu ni wafupi, yani so hawana urefu. Kwa hiyo wengi wao ni wafupi. So ilikuwa inanipa shida. Unaambia ngongoti, ngongoti, sijui twiga, sijui mnalavoda, sijui nini unajua. But nilivyokuwa naona Mungu alikuwa na malengo yake kwa nini nimekuwa mrefu. So napata kazi nyingi kupitia urefu. Yeah, so I'm thankful.
Okay, wewe na WEMASEPETU nani anaweza kuwa mrefu? Unajua Wema amekata wingu yule ujue.
Nishawahi kuona mara moja lakini nahisi nitakuwa na mzidi urefu. Nahisi nitakuwa na mzidi urefu. Unajua mimi mrefu.
Anyway, by the way, mimi nilikuwa nakujua na kuona kwenye career yako. Najua pia mshikaji wetu ambaye anatazama kupitia CARRYMASTORY TV anatamani pia kumjua Ken. Background yako kidogo, tupe briefing kidogo.
Mimi naitwa Jacinta David Makwabe. That's my real name, and then AKA wasemaga nickname eh? Ni Candy. Kwa hiyo Candy ni kibiashara zaidi, lakini kikazi zaidi ni Jacinta David Makwabe. Mimi nimesoma primary, secondary, high secondary ndo form 1 mpaka form 6, nimemaliza nimeenda chuo. Sasa hivi nimemaliza chuo. Yeah, so career yangu mimi nimeanza 2010. Sema ile serious kabisa ni 2016 nilipoenda chuo sasa. Kwa sababu maisha yangu mimi ya shule za O level nilikuwa ni boarding. Kwa hiyo sipati muda wa kusema labda nifanye hivi nifanye no. Kwa hiyo nimeanza ile serious kabisa 2016. Ikawa officially nikaa niko under agency. Nimenejua kwa muda, baadaye nikaacha kwa sababu nilikuwa naona kama kuna vitu haviendi sawa. Kwa hiyo nikaanza kujimanage mwenyewe. Kwa hiyo nimefanya some videos, music videos, nimefanya short film, nimefanya matangazo, yeah.
Okay. Sawa, wakati unaanza ile mara ya kwanza, najua home, hata mimi wakati naanza michongo yangu ya utangazaji, mshu wangu alikuwa hataki kabisa. Kwako ilikuwa ikoje?
For real, mi mama yangu hajawahi kupenda hii kazi. Hajawahi kunisupport mpaka leo.
Mpaka leo.
Ila babangu ni mtu ambaye mimi na babangu ni kama marafiki. Yani, so ananiambia nimesikia, kwa sababu mimi nimeweza hiyo official kufanya video nikiwa Uganda. Kwa baba ataona videos za kuja, ataambiwa, mwanao afanya video, sijui atakuwa asome, sijui ni vitu kama hivyo. Kwa baba akaniambia nimesikia hivi na hivi, ni kweli? Nikamwambia yeye anafanya. Akaambia so be careful. Najua umeenda pale kusoma. So kama unapenda kweli fanya hicho kitu fanya, lakini umeenda kwa ajili ya kusoma. So elimu yako ndio cha kwanza, vitu vingine vinafuata. So hivyo. Kwa hiyo alinielewa akanisupport.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani ambacho pia kilikuinspire zaidi ukaingia kwenye career? Unajua wadada wengi sana ambao pia wanafanya career yako, watu waga wanawajaji vibaya, labda kuna mnaingia kwenye career kwa ajili ya kufanya labda matendo ambayo pia sio mazuri. Another side, unajua wazazi pia, hata pia jamii waga inazungumzaga vitu kama hivyo, si unaelewa?
Yeah. Mimi kwanza kichonifanya nimekuwa kwanza mimi zamani watu walikuwa wanataka nigombee Miss Tanzania. Kwa sababu nilikuwa mrefu afu mwembamba. So tangu niko la saba gombea bana hivyo na. Lakini mimi mambo ya Miss sijawahi kuyapenda. Kwa kutokana na ule urefu mtu anaambia twiga sijui mrefu sana sijui nini nini nini, and modeling ile ni cha kwanza kuwa wewe ni mwanamitindo have to be tall, inabidi uwe mrefu. Kwa hiyo nahisi ushawishi wa watu, na pia mimi nilikuwa napenda sana picha. Picha sana, yani napenda picha sana, yani sana. Kwa hivyo napiga picha, so you look beautiful, you can do this, you can do that. I'm like okay. Kwa hivyo ni ule ushawishi wa watu kunishawishi kufanya hicho kitu. Lakini pia mimi napenda sana kuigiza. Sana! Sana. Napenda sana kuigiza, lakini pia modeling kitu ambacho sasa hivi nakielewa, yani napenda sana.
Okay.
Ya, na sijawahi kufanya hii kwa sababu nataka sijui kitu fulani. No, nafanya kwa sababu nakipenda, lakini pia nafanya kwa sababu napata hela.
Lakini pia wadada wengine mjini watu wanataka umaarufu wajulikane.
Yeah. Nikwambie kitu kimoja. Nikitaka umaarufu siku naweza nikaupata. Dakika hii. Maana kama kwa bongo usikiki tu, unafanya tu upumbavu aina yote unajulikana. Enda.
Ah, kumbe ndio hivyo sasa hivi.
Kwa mimi nikisema niamue sasa hivi kwa kutafuta umaarufu, dakika 0 yani nakuwa maarufu.
Lakini mimi sidhani kwenye kiki au kwenye umaarufu una faida kama hakuna unachokifanya mjini. Mimi naamini ukifanya kazi yako vizuri, kama unafanya matangazo, kama unafanya music video, kama unaimba, kama una dance, watu wakujua kupitia kazi yako, watakuheshimu na utaendelea kuishi. Lakini kufanya kuishi kwa kiki, utaishi kiki kwa wiki moja wanakusahau. Lakini ukiwa na kazi unaifanya, maana watu watakuheshimu, wataendelea kufuatilia hivyo. So I don't believe in kiki.
Okay. So haujawahi kufuatwa labda na star yoyote au labda ukikaa na washikaji zako, we kwa kari yako inabidi ufanye kiki uweze kutoboa?
Sijawahi. Sijawahi kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo. Alafu mimi siamini kwenye kiki, mimi naamini kwenye kufanya kazi. You understand? Yeah, naamini kwenye kufanya kazi yako watu watakujua. Sawa. Mimi sidhani kama mimi najua jinsi ya kupata kiki. Sijui kama unaelewa vizuri. Yeye najua nikifanya
Unaweza ukalikataa kiki afu kiki ikakufuata vile vile.
ndio nakuwa, yeah, inifuate poa, lakini sasa inifuate kama kuna hela. Sijui umeelewa vizuri. Yaani kama kuna pesa mi fresh. Na najua mimi the good thing about me ni kwamba namshukuru Mungu ni sijui ni urefu, sijui ni the way I put myself, inakuwa ni very easy kuwa noticed. So I was born a star. Yeah, I was born a star since. Yani nikupe mfano, nakumbuka kila shule nayoenda they'll be like, yani unajua kuna ile kwamba mtoto fulani sijui nini mrefu sana sijui nini. Kwa shule ambazo nimesoma nyingi zote nakuwa mimi ndo mrefu. Kwa hiyo nakuta okay. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kitu ambacho special cha umaarufu ambao au mtu fulani anaishi maisha ya umaarufu ambao asha kunishawishi kwamba nataka tu nijulikane. Ukishajulikana alafu lakini ukifanya kazi yako vizuri, people get to know you, utaendelea kuexist, people respect you. Yeah.
Okay. Hivi wewe unavaga vaga wigi? Nimekuangalia Instagram sijawahi kukuona hata mara moja umevaa wigi. Na kuona kwenye low cut kwa asilimia kubwa. Afu pia naangalia sana kazi ambayo pia unaifanya. Asilimia kubwa. Hivi model lazima unyoe kipara?
So iko hivi kwangu mimi sasa nilivyoichukua modeling ni kwamba ili ufike sehemu fulani lazima you have to be creative, you have to be unique. Unajua eh? Nikisema sasa hivi tukae wanawake tano, kila mtu amevaa mawigi, hautaona kama kuna kitu tofauti ambacho kitakushawishi ufanye na kazi na mtu fulani. Lakini tukawa watu nne hapa, kila watu watatu wamevaa mawigi, mimi nikanyoa kipara, sema huyu kajiamini nikanyoa kipara. Unajua eh? Kwa hiyo inakuwa pia ni very easy mimi ku attract watu kufanya nao kazi. Umeelewa? Kwa hiyo nimejibrand kwa njia hii. Hiyo niwe rahisi kuonekana na kupata kazi kirahisi. Sitaki kufanana na kila mtu, nataka nifanye kama mimi. Na mimi ninachoshukuru Mungu ni kwamba najiamini kupita maelezo. Naweza nikaamka nimenyoa kipara leo, kesho nikaweka rangi blue, kesho nikaweka kijani, kesho ili mradi tu nijimarket, natafuta soko langu. Umeelewa vizuri? Yeah. Na people watu wananitafuta kwa sababu wanaona niko unique, niko tofauti na watu wengine wote. So yeah.
Sawa. Kuna watu ambao pia I think unawaangalia kwa asilimia kubwa kwenye career yako, unatamani pia kuwa kama wenyewe, au sio? Nani ambaye pia unamwangalia tukianzia hata hapa Bongo hata mbele?
Kwa kweli watu ambao wanashawishi au wana inspire some, mimi sina role model mmoja. I have like a lot of people ambao wana inspire, wa kiume, wa kike, wa nini, wa mama, wa nini, wako wengi sana. Ila wafupi, yani wachache ambao naweza nikasema wana inspire ni kuna kibongo bongo, kuna Flavia Matata, kuna Diva Millen, au ndo watu ambao like okay, Miriam Odemba, au ndo watu ambao like yeah, they inspire me, they respect themselves, wanajiheshimu, wanafanya kazi zao. Kimambele mimi napenda sana Rihanna anavovaa. Yeah, yani mimi anavovaa tu mimi nachanganyikiwa. Yani mimi napenda sana Rihanna anavovaa. Kina Amber Rose, napenda Amber Rose kwa sababu ya the haircut,
Unafanana naye fulani kwamba.
thank you. So Amber Rose, Rihanna, Cardi B, najua watu wanamchukua kama kichaa, lakini mimi napenda personality yake. She's real. Mimi napenda mtu ambaye yuko real sana. Real, yeah.
Okay, hivi Candy, kuna utofauti gani kati ya kujikondesha na kumaintain? Nataka nijue tofauti hapa. Wanasema bana na maintain, wanaweza kuona kama katumbo fulani.
Oh, okay. Kwa mfano sema mimi na mwili huu. Sawa, mtu akisema maintain mwili usiongezeke unene. Baki na mwili huo huo. Lakini kujikondesha ni kama labda utatafuta vidonge au utafanya mazoezi, naona kama huu mwili ambao unaona sasa hivi umezidi, ngoja nipungue kidogo, ndio kujikondesha. Labda unataka kwa labda kama ulikuwa unakula milo mitatu kwa siku, utaanza kula moja, matunda au maji hivyo, ndio maana kwa nini ku maintain, kwa maana maintain. Lakini kukonda ni kwamba kuna mwili ambao uko nao sasa hivi ni umezidi, unataka upunguze. Umeelewa? Ila ku maintain ubaki pale pale, yani una balance nini? Mzani.
Na tukimaintain pia tunaruhusiwa pia kuongeza makalio eh?
Sasa una maintainje kama, yani ku maintain maana yake ni kwamba mwili unao sasa hivi ndio huo huo ubaki nao. Ndio maana ku maintain, maintain your body, maintain your figure. Kama una kilo 60 basi baki nazo hizo hizo. Ila ukikonda maana labda unaenda kwenye 50 40. Sijui kuwa fan wa makalio.
Kuna wadada lakini pia wanafanya hivyo, si ndio?
Mimi naamini kwenye fanya kinachokufurahisha.
If you like it, do it. If you don't like it, leave it. Kwa sababu mimi kama mimi sije kupenda makalio. Yaani katika vitu ambavyo natamani duniani sije kutamani kuwa na makalio. Yaani what I have is enough for me. Kwa hiyo kama mtu anahisi it's fine kuongeza makalio, let her go and do it. Yeah, so.
Muonekano ambao pia by the way pia Wema Sepetu aliwahi kuwa Miss Tanzania, au sio? Na I think wakati mwingine pia wewe unamwangaliaga angaliaga sana. Muonekano ambao pia yuko nao sasa hivi na muonekano ambao alikuwa nao nyuma. Wewe kama mtu ambaye pia another side wewe unamwangalia angalia, unahisi unafurahishwa pia na muonekano wake?
Sijai kumfuatilia Wema sana ila namjua. Siwezi kusema simjui ila I know her. Lakini mimi Wema nimpenda mimi ni yule wa kipindi kile anaanza kuigiza na Kanumba ile mwili wake. Hey, I loved the girl. Lakini I'm not judging her or siwezi yeah, siwezi kumpangia ukonde hivyo no, lakini ule mwili wa kipindi kile, she was so beautiful and natural and all that.
Sio kwa ubaya lakini.
So okay, I can't say anything. Let her be.
Sawa. Another side, nimekusikia pia unasema unapenda kuwa actress, au sio? Umewahi kupata labda deals kwa mastaa kibongobongo labda wanaku approach ufanye nao kazi?
Yeah. Washa kutokea lakini sio hawa wakubwa wakubwa, wadogo wadogo, lakini mimi mwenyewe nishawahi kumtext Tino. Unamjua Tino eh?
Yeah.
2014, yeah, nimtext kaambia ya njoo, nilikuwa Mwanza bado, kanambia njoo da, njoo we can do it. Lakini nilikuwa inabidi niende high school, kwa hiyo sikuweza. Na yule Set Bosco, yule ni Set Bosco alifariki mdogo Kanumba, nisha kumDM, nisha kumtafutaga pia. Sio kumDM, alitumaga sijui andike barua, sijui mtumie, sijui picha. I did it. Lakini nisha kushoot video, I mean short film na French Montana ya Uganda. Hiyo tu. Kwa hiyo sijai kuigiza zaidi ya hapo. Yeah.
So star gani mwingine ambaye pia kwenye industry ya Bongo Movie unatamani kabisa ukimwangalia, ah, I wish mimi niigize naye kazi, nifanye naye kazi?
Mimi nilikuwa sana fan wa Kanumba. Na nilikuwa nasema kimaliza tu shule yani lazima nitaigiza na Kanumba. Unajua ile yani lazima, nilikuwa nampenda sana. He used to be a hard worker and I focused and apambana, unajua kuweka industry sehemu fulani, and he was so talented by the way. So after Kanumba kwa kweli niseme tu ukweli namkubali sana Gabo. Kwa kutoka tu yani Gabo mimi napenda anavyoigiza.
Shavu hilo.
Very talented and I think yuko anajiheshimu, anafanya kazi zake. So kama ikitokea nafasi kaigiza naye, mashallah.
Okay, anyway, Candy, unahisi ambacho unakifanya sasa hivi kina future yako ya baadaye kweli? Au unahisi kama unapoteza muda tu? Unajua yani vyote naona pia umekuwa umesema pia unapenda video vixen, unapenda kuwa actress.
Kwenye career modeling au una maana gani? Sipendi kutumia jina la video vixen. I find it awkward kwangu mimi, sipendi. I'm a model. So yeah, no, kuitwa jina la video vixen or being called a video vixen.
Haupendi kuwa video vixen?
I'm not that, I'm sick of video vixen. Though I do music videos, so I'm a model. So you can call me a video model or something.
Video model.
Yeah, video model. I don't, vixen kwa kweli ni jina ambalo silipendi mimi, so hivyo.
Kwa nini sasa ulipendi? Kwa sababu ndio jina ambalo pia limezoeleka, Candy.
Limezoeleka lakini mimi sitaki kuitwa hivyo. Mimi na stand kama model and commercial model. Commercial model maana naweza kufanya music video, naweza kufanya matangazo, magazine. Yeah. Kwenye nimekwambia napenda acting. Acting ni kitu ambacho nimeweza kukipenda tangu mdogo. Modeling imekuja baada ya kukua kwamba okay, you can do this. Okay, let me do this. Lakini nakipenda pia. Kwa ukiacha modeling napenda sana acting. You understand? Kwa kitu gani nikafanya inshallah. Unajua acting haina umri kwamba ukifika umri fulani huwezi ku act, no. Ila najua mambo ya music video kuna muda utafika sema I think now inabidi ni settle, labda niolewe, nilee watoto, nizae and all that. So siwezi kufanya mambo ya music video forever. Yeah.
Okay. So nilisikia nilikuwa naangalia moja kati ya interview zako ulizungumza kuhusiana na kitu ambacho pia unakiangalia wewe kwamba mtu ambaye pia anatamani kufanya video na wewe asiwe chini ya kiasi cha milioni 2 kama sijakosea. Sijui niko sawa eh?
Mbili na nusu.
2.5. Unahisi kibongo bongo wasanii wetu ambao pia wanafanya music, unahisi wataweza kukulipa pesa ambayo pia unaitaka wewe Candy?
Mimi sidhani kama nataka tu nifanye video kwa sababu nataka tu nifanye video kuonekana. Nafanya video kama kazi. Kwa kama ukihisi Candy atafaa kwenye video yangu, just call me and pay me the money I want to be paid. You understand? Ila ukihisi kwamba kwani yeye nani? Ana nini? Milioni 2? Mimi nimpe milioni 2 dem sio nini?
Uzuri gani ulionao?
Kipi yani special hicho nacho? Kuna mademu kibao tu wazuri kwa yeye. Go for them. Wewe kama unahisi mimi nini ni kitu gani, go for what you want. Yani watafuta watu ambao wako cheap, fanya nao kazi. Ila mimi napenda kusema kwamba kila mtu anajua thamani yake na kila mtu amejiwekea kwamba mimi nafanya kazi napaka labda makeup kuanzia 70,000 na labda salon fulani naanza paka makeup kuanzia 100,000. Ni maamuzi yako.
Kwa sababu fulani, unajua una malengo fulani. Nimeshafanya kazi kwenye 500,000, nimeshafanya kazi za milioni 1, nimeshafanya kazi za 800,000, nimeshafanya 700,000, nishafanya kipindi naanza kufanya video. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sidhani kama inabidi nianze nifanye video ya mwisho milioni 1 alafu nirudi nyuma nifanye kazi ya 200,000. Yaani kitu ambacho nitakuwa ni mpunguani kwamba sina akili.
Tunasaidiana, Candy.
Sijakataa kusaidiana. Kama unataka kweli nikusaidie, kwa sababu unajua Candy, mimi nina vile nataka kufanya kazi na wewe, lakini sina hela. Mimi nitasema okay, maskini. Atakuwa anataka kufanya kazi na mimi. Kwa kama labda ni utu, nitasema okay, let's do it. Lakini kweli anaonyesha kwamba anatamani kufanya kazi na mimi, lakini hela hana. Lakini usije kwangu ukaniambia nitafanya kazi na wewe na 200,000. Nikwambia no, usifanye kazi kwa 200,000. Usema ah, una nini wewe? Sijui ni ah. Mimi sipendigi mtu ambaye anashindwa kuheshimu mtu mwingine. Kwa sababu mimi naamini hao wasanii anayekwambia kwamba nimelipa milioni 2 mimi huyo. Na mimi kuna show ambazo anaenda akinataka akiambia nataka kufanya kazi show milioni 10, wakimkataa sema ah, wanazingua hawa. Au labda hao watu wanaofanya nao kazi labda anambia ah, milioni 10 hapana, sasa tuna milioni 10, sasa tuna milioni 2. Will you do it? Hapana, umeona? Kwa hiyo inabidi ujue thamani yako, jua unafanya kazi kwa malengo gani. Mimi na malengo yangu, nataka labda nijenge nyumba, nataka niwe gari, nataka nifanye kitu fulani, nataka nifanye biashara zangu. Sasa nikienda kufanya kazi ya 100,000 kila siku nitafika wapi? Kama kwa unataka kufanya kazi na mimi na una nia na ngoma ni nzuri,
Kwa hiyo hapa haijalishi msanii yeyote yule. Ni kiasi ambacho pia umekitaja ni wewe tu, haijalishi ni msanii gani, si ndio?
Kwa sasa hivi kwa kweli sisi tufanye kazi na msanii yeyote yule, hapana. Kuna wasanii fulani ambao pia natamani kufanya nao kazi. Kwa mfano.
Twende hapo hapa, nilikuwa nasubiria hapo hapo.
Oh my God. Kwa mfano Chris Brown.
Nani?
Kwa mfano Chris Brown natamani kufanya naye kazi. Sawa. Kwa hiyo ikitokea kesho kutwa akanitafuta, hata kama asiponipa milioni 20 au 30 40. Hata akinipa milioni 5, nasema okay. Najua after here nitapata kazi 7 8 9. You understand? Ila nikifanya kazi,
Chris Brown anakujua?
hujui kama ananijua? Ananijua wewe, hujui au nikuonyeshe? Nikuonyeshe kama ananijua?
Nionyeshe kama anakujua.
Tanzania wewe. Ananijua, kwa nini asinijue?
Kwa hiyo kibongo bongo hapa hamna msanii ambaye unamwangalia.
No, nimekwambia mfano watu ambao natamani kufanya nao kazi. Ni watu ambao natamani. Kwa hiyo sijamwambia mtu anayetaka kufanya kazi na mimi asije, no, nimesema wao watu ambao natamani nao kufanya kazi. Kina Chris Brown, kina Wizkid kwa Nigeria. Bongo bongo siwezi kuwataja.
Kwa nini sasa usiwataje? Taja hata mmoja bana.
Hapana bana.
Kuna mastaa wengi sana bongo, wakina Harmonize, wakina Diamond Platnumz, wakina Whozu, wakina Marioo, wakina Moni Centrozone.
Bongo bongo siwezi kuwataja kwa sababu najua watakuja. Aidha ni wataje nisiwataje, watakuja tu kwa wakati wao.
Kwa hiyo watakuja wenyewe.
Watakuja. Ila watu ambao wanataka kufanya, yani kama Chris Brown huko uliko baba. Chris Brown please come. Yeah, natamani sana kufanya kazi sana sana sana.
Unawaza mbali sana unajua, mimi sikutegemea.
Malengo, unajiweka tu malengo. Hapo nikwambia kitu kimoja kuhusu mambo ya video. Ukionekana video kila siku, video wewe tu, kila siku wewe tu, unachuja. Hakuna mtu atamani kufanya kazi na mtu ambaye anaonekana kila sehemu. Watu wanataka new faces. Mfano mimi bongo sijafanya kazi na mtu yeyote. Sio kwamba hawani approach, washani approach kibao. Sasa siwezi kuona tu video, no, na malengo yangu. Umeona? Yaani kuna watu ambao wanasema hawa nifanya nao kazi, hawa sifanyi nao kazi.
Kwa hiyo haya yamekujaje sasa? Maana najua kuna mavideo vixen wengine wanalalamikaga, labda wanaweza kwenda location kufanya kazi na wasanii, at the end of the time wanadhulumiwa mipunga yao, labda kwa wakati mwingine pia wanalipwa hata shilingi 20,000. Ulishawahi kudhulumiwa labda wakati unafanya kazi?
First of all, mpaka mtu akupe umekubaliana naye labda utanipa milioni 1, unafika anakupa 20,000 kwamba anakudharau. Anajua kabisa huna cha kufanya, utafanya nini sasa? You understand? Lakini mtu hunijui mimi, yani msijafanya na mtu yeyote afa nijue, alafu nifika nipe 20,000, anaanzaje? No, don't try me. Yani hakuna kufanya hivyo upumbavu. Sasa nasema ukishajiheshimu, mtu anakuheshimu. Umeona? Sasa umeenda umefanya video kwa mfano 100,000. Kesho kutwa umefanya da 80. Kesho kutwa umefanya 50. Mtu akija sema ah, huyo 50 tu mbona anafanya kazi huyo. Ukija ah, chukua 20,000 sasa yako atakutumia si baadaye. Ufanye nini hivyo?
Ishatokeaga hizo?
Nasema tu yani unavyojiweka mtu anakuheshimu, unavyojibrand yourself, unavyojimarket yourself. Mtu anaonekana kila bao kwa wewe tu, kila bao kwa wewe tu, kila klabu kwa wewe. Yani kila wewe sasa huyu kila sehemu yeye tu. Nataka unaona kwenye TV ah, huyu tushamzoea. Tulijua ni yeye tu. Lakini yani unajua sehemu za kwenda, sehemu ambayo siwezi kwenda, inabidi nifanye hivi hivi, unajua hivyo. Kujitambua.
Sawa. Bana brand bana, watu wanatengeneza brand mjini. Candy. Hivi kujibrand ni nini? Unaelewa maana brand?
Brand ni ukishajitambua kwanza. Sawa. Ukisha ngoja utolee mfano nani? Chris Brown au Rihanna. Sawa.
Rihanna labda zamani pia anaanza kuimba, alikuwa labda ataenda klabu hii, ataitwa, ataenda hivi, everywhere. Lakini sasa hivi unamwona mara ngapi yani yani ni matukio gani yanaonekana Rihanna? Utamwona mara moja kwa miezi 6 au mara mbili. Hiyo ndio branding, knowing kwamba hapa hivi sehemu nishatoka hii sehemu, sitaki kurudi huko. Unajua? Hii sehemu inabidi nisiende, hii sehemu sitaki kwenda. Haya.
Pia hata kwa Candy hivyo hivyo, si ndio? Unashinda ndani, hakuna kutoka.
Sio kushinda ndani ndio kujibrand. Umeelewa vizuri? Yaani kujua thamani yako, kujua kwamba mimi ni mtu fulani, inabidi nifanye vitu fulani. Umeelewa vizuri? Haya, tumetoka kwenye hivyo, nipo nivaa dera kwenye vigodoro. Alafu nikwambia nataka milioni 10, utanielewa kweli? Ah, dem mtu vigodoro, anashinda kwenye vigodoro huyo. Umeelewa vizuri? Si watukana au sisemi vibaya, watu wanapenda vigodoro. Kama unapenda vigodoro nenda fanya. Sawa. Kama una nini fanya. Kila siku unaonekana, unajua yani kujibrand ni kujua thamani yako, kujua vitu gani ufanye, vitu gani usifanye kutokana na jina lako. Kwa mfano, kutoa mfano kwa bongo bongo labda ukija kumkuta sijui nani, nashindwa kunini. Nashindwa sijui nikwambiaje Mungu wangu. Yaani nashindwa kutafutia mtu ambaye nasema labda anajibrand, labda Diamond mfano. Diamond huwezi kumkuta kila sehemu sasa hivi. Lakini labda za enzi hizo anaanza, wakienda njoo basi haya, labda anaenda nini kwamba fresh mbona. Lakini sasa hivi huwezi kumuta Diamond sehemu yote akatokea tu. Kwanza na management. Kwa anajua hicho usifanye, ikifanya. Huku nenda huku usiende. Kwenda sehemu fulani mpaka kupewe shilingi fulani. Huwezi kwenda, huwezi kwenda.
So you have a strong management, sio?
No, mimi sina management, lakini natafuta personal management. Nilikuwa kwenye agents before. Sasa hivi nimetoka kwa sababu ya sababu zangu personal ambazo naona kama nimekuwa kwenye agents lakini hakuna nacho yani what am I gaining from here?
Okay. Anyway, inatokea labda msanii kama let's say Dulla Makabila au Manifongo anataka kufanya kazi na wewe. Ukatokea kwenye singeli yake, anakulipa mkwanja mrefu labda let's say milioni 4. You ready? Kwa sababu umesema unahitaji mkwanja mrefu.
Nimekwambiaje? Sawa. Okay, let me ngoja niseme kitu kimoja.
Unatakiwa upige dera mle ndani.
Sio kuhusu tu pesa. Yaani siko hapa kwa sababu tu ya pesa tu. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Yaani kwa sababu unaweza kuja kwa sababu kuna biashara nyingi ambazo unaweza kufanya kupata hela kama ni hela tu. Umeelewa vizuri? Lakini kuna namba siongelee swala.
Nataka ujibu sasa. Hujanijibu bado.
Manifongo.
Manifongo anataka kufanya kazi na wewe.
By the way napenda nyimbo zako kusikiza, yeye nafurahi. Napenda lakini sidhani kama nitafiti humo.
Huwezi kucheza singeli.
Sababu nikiwa kwenye singeli ndo nakata mauno, si ndio? Ndo ninavaa madera nini? Hapana. Siwezi. That's not me. Now tuende kwenye branding sasa. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Okay. Video modo kibongobongo, video vixen kibongobongo ilishuka baada ya kina Gigi kuingia kwenye mziki, wakina Mbalulu au sio, wakina Nai Official na wenyewe wakawa wamesimama simama kidogo. By the way, pia juzi kati tumeona nyimbo ya Harmonize ametokea video modo mpya ambaye kwa mara ya kwanza pia mimi nimemuona Nicole. Unamjua Nicole?
Hapana.
Hujawahi hata kumuona Nicole?
Ndio ikoje?
Kwenye ngoma ya Harmonize Bedroom ameonekana. I think utakuwa umeiona video.
Bedroom. Oh, I think nimeona picha au kipande cha video, I think.
Okay. Tunamweka wapi kwenye level yako sasa Nicole?
Level yangu tena jamani.
Kwenye level ya Ken.
Moja level yake. No, me another level baby. Yani sio level hiyo.
Yaani sio level yako kivipi?
Ina maana hizo level nishapita sana. Yani usini compare. Don't compare me. Yeah.
Sasa kitu gani ambacho pekee kinakusababisha una sababu zipi ambazo wewe unaisema kwamba tusicompare na Nicole?
I think nimesema before kwamba kuna vitu ambavyo tayari umesha, yani ni kama sasa hivi uniambie nirudi kutambaa. Siwezi kutambaa tena, nishakuwa mtu mzima anatembea sasa hivi, you understand? Kwa hiyo mimi vitu ambavyo watu ambao wanaweza ukanicompare nao ni Benice. Unajua mademu ashafanya kazi kina Chris Brown, kina Khaled, DJ Khaled. Hizo ndo level ambazo nipo mimi. So ukianza kunicompare na mtu ambaye amefanya video na msanii mmoja mjini, yani you can't, no. Mimi I think I'm so focused international sasa hivi, sio ndani ndani peke yake. Of course I'm not saying siwezi kufanya kazi na ndani, no. Ila nimefocus sana na right now I'm just thinking of working with Chris Brown, kina Wizzy, kina nani. Kwa hiyo ukianza kunirudisha tena nyuma unanikosea. Don't do that.
So unajikuta nani sasa wewe?
Najikuta Candy Boo 95. Sijui kama naelewa. Yani you can't compare with anyone. Let them do what they can do and let me do what I'm doing right now.
Basi.
Kwa siwezi kupanda juu after nishuke chini, and you can't compare me.
Lakini nahisi ana level zake za kumcompare naye. Hao new vixens wanakuja mjini, hao ndio watu wa compare naye, sio mimi.
Cha mwisho, anything kwa watu ambao pia wanahitaji kufanya kazi na wewe?
Kwa mtu ambaye atakufanya kazi na mimi, yeye anitafute CandyBoo_95 Instagram, njoni tuongee, tukubaliane. If you have money, kazi nalipa, kazi ni nzuri, tutafanya kazi and tujue tu thamani yetu, yani kwa wadada, especially wadada, tujue thamani, ujue thamani yako, ujue kitu cha kufanya kitu ambacho sio cha kufanya, jua wewe ni nani, usibaki kutumika kwa sababu tu ya umaarufu hivyo yani. Kwa hiyo nashukuru sana kwa interview by the way.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.